Wanawinda huyu kijana wa maskini, si ndio? Dhambi ya huyu kijana ni moja tu, yeye ni mtoto wa maskini. Hiyo ndio dhambi yake. Wale matajiri wanakuja kushika tajiri mkono, lakini wanawacha huyu. Na nimewasikiza vile wamesema na kumzungumza. Kwanza Kingi anyamaze kabisa. Halo, nitoboe nisitoboe, niseme nisiseme? Amason Kingi, funga mdomo. Wewe ulipokuwa unakaa kwenye meza ukiomba serikali, mkiunda serikali, ulipoulizwa unataka nini, ulisema unataka kiti ya spika peke yake, hukuzungumza lolote kuhusu watu wa Magarini. Amason Kingi, funga mdomo. Wewe umechukua ndugu yako umepeleka, amekuwa kamishna wa SRC, tunakujua. Yule mwingine anaitwa Hassan Joho, nimesikia juzi ametukana Kalonzo Musyoka sana. Anasema eti Kalonzo amekuwa huko hajafanya kazi, hajatengeza kwake. Kalonzo sio mwizi. He's not a thief. Wewe kwanza ni simba wa circus. Sisi tumekuzoea Mombasa. The only development, ile kitu umefanya Mombasa utakumbukwa nayo ni kuleta Alikiba. Hiyo ndiyo maendeleo kubwa amefanya. Wewe Hassan Joho, wewe Kingi, kabla mufikia Kalonzo na Rigathi Gachagua, pambana na chuma cha reli. Si namna hiyo? Si nilinyorosha Mombasa 2017, 2022 nikanyorosha. 2027 nitawanyoa na chupa bila maji. Si namna hiyo? Na mimi nimekuja hapa kwa sababu mimi nimelelewa kishida na mimi sikubali haki ya mtu izame. Mimi nilipokuwa katika Jicho Pevu nilikuwa nasimama na wananchi. Leo nimekuja kusimama na huyu ndugu yangu asiweze kudhulumiwa. Na mimi nasikia wanasema wataiba kura. Tulieni, mimi nimefika. Si namna hiyo? Na wao pia wamemwaga pesa, si wametembea huku? Na wanakuja wakisema, oh, mkimchagua huyu mzee tutaleta maendeleo, tutaleta sijui hospitali, tutaleta maji. Wacheni porojo bana, wajinga ndio waliwao. Hiyo miaka yote hamujaleta barabara, hiyo miaka yote hamujaleta maji, hamjaleta stima, hamjaleta hospitali. Leo mnataka kutoa chambo eti mkichagua huyu tutaleta. Kaeni nazo, tutaleta wakati ukifika. Na nimesikia wanalia huku ndani ati oh, msipochagua huyo mzee watafutwa kazi. Kwani mshahara mnakula na wao? Wakwende huko, hatutaki kuwaona. Si namna hiyo? Kwa hivyo wasitutishe ati tutafutwa. Oh, si Joho ni yule yule alikuwa anasema hawezi fanya kazi na Ruto. Anajipiga kisua anasema mimi nisukume wheelbarrow. Safari hii ametolewa viatu, suruali, t-shirt anasukuma. Niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe? Naona mama ako nyuma yangu ananiambia, oh, niendelee. Kwa hivyo enyi watu wa hapa Magarini, simameni upande wa haki. Huyu kijana alipigania haki yake na haki ya watu wa Magarini. Ameenda mahakamani, mahakama imesema huyu kijana aliibiwa kura zake. Amerudi kwa wananchi kuomba kura, lakini kwa sababu hana nguvu ya pesa ndio wanataka kumdhulumu. Joho akisupport yule wake tutaelewa kwa sababu ni ODM, si ndio? Je, Kingi? Waswahili wanasema sasa huyo ndio ile tunasema chizi karogwa tena. Mumesema nitoboe, niseme yote, nitapike, niongee. Kwa hivyo wasituletee na msitutishe. Na siku ya kupiga kura tuone kama nyinyi ni wanaume, mkuje hapa mbabaishe watu. Enyi vijana wa Magarini, munisikize vizuri. Si mkifika tarehe, ikifika hiyo Alhamisi 27, si sura za hapa mnajuana? Mkiona sura si za hapa muondoe mbio kama gari ya miraa. Si namna hiyo? Alafu Kitu nyingine nataka kuwaomba nyinyi watu wa Magarini, kama kuna wakati pesa zimemwagwa katika uchaguzi ni huu wakati. Sasa mimi naomba kitu kimoja, wakikuja kuleni pesa zao. Mfanye nini? Kuleni pesa na mkule bila huruma. Mkitaka mkule mpaka mjitapikie. Ni zenyu, ni zile za kujenga hospitali, ni zile za barabara, ni zile za stima, ni zile za usalama, ni zile za kila kitu ambacho ilikuwa mfanyiwe, si ndio? Mkule, mkule, mkule. Lakini mkifika kwenye kupiga kura, hakuna mtu anajua unapigia nani, si ndio? Anayejua ni Mungu na wewe, si ndio? Utakuwa kwa kona yako, si ndio? Ukienda kupiga kura, angalia handsome boy Stanley. Huyu na ule mzee. Sasa hata nyinyi mnanishangaza. Huyu kijana si ni handsome boy? Si yako sawa? Si yako sawa? Kwanza mimi nawalaumu. Mimi nawalaumu. Niseme nyinyi mlitupatia mzee kwa bunge. Alipofika huko anaenda kwa kioski ile ya bunge anakunywa chai ya bure kila siku. Nyinyi mlimtuma kunywa chai? Mlimtuma afanye kazi? Eh? Aliiba. Aliiba. Bas safari hataiba. Safari hii tuamke asubuhi na machweo, kabla jimbi halijameza punje, muende katika vituo vya kupiga kura. Hii ndio kura rahisi, na mkumbuke Kenya nzima inawaangalia. Yale maamuzi mtakayotoa hapa ndio maamuzi yatakuwa ya kusonga mbele katika siku za usoni. Sasa mimi nauliza, mtu ambaye amefungwa jela akaachiliwa na mtu ambaye anafanya kazi kwa ofisi, wote wawili wakikuja hapa waulizwe jela kuko vipi, ni nani atakwambia ukweli? Alofungwa, si ndio? Kwa sababu anajua jela kuko. Sasa yule anakuambia ataleta maendeleo ni porojo. Mimi niko jela, najua. Sawa? Si mimi niko jela. Ukikuja kuambiwa barabara, hiyo ni uongo. Ukuja kuambiwa stima, ni uongo. Ukuja kuambiwa maji, ukuja kuambiwa hospitali, shule. Kwa hivyo mkae rada, si namna hiyo? Mkae. Mumeniahidi mtapigia kijana kura. Mumeniahidi mtalinda kura zenyu. Mumeniahidi mtahakikisha hata wagonjwa wameenda kupiga. Mtachagua mtoto wa maskini. Wangapi wako tayari kuchagua yeye? Asanteni sana. Ndugu yangu ameshawakulisha kiapo, mimi ningewakulisha lakini mshakula kiapo moja, si namna hiyo? Na nyinyi ni shareholders wa hapa. Msiambiwe nyinyi ni wabara. You belong here. Nyinyi ndio mtaamua, na mkisonga songa mbele mtajipanga pia, si namna hiyo? So msitishiwe na watu ati oh, hawa ni watu wa bara. Hata sisi tunaambiwa hiyo language huko Mombasa na tutapambana nao, si ndio? So mujipange. Wewe unajua wewe ushakuwa mheshimiwa. Mimi nitakuongoja kwa gate. Umepiga suti yako ni kuonyesha huko ndani vile kuko. Jameni, simtapigia kijana huyu kura? Mumeniahidi. Mumeahidi Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mumeahidi Riggy G. Mumeahidi batalioni yote. Mutapigia huyu kijana kura. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Mohamed, asante. Kiti tunacho hachuna, kiti tunacho hatuna. Aya, tunawaambia wale wanakula kwa serikali wakule polepole, wasitutapikie kwa uso, si ni kweli?